Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili niendelee kukufahamisha vile tunavyoendelea kupokea habari katika meza yetu ya habari. Baada ya kukufahamisha, nitakuwa naingia kiundani kufanya uchanganuzi na kuyaona vile mambo yalivyo. Rais William Ruto anadaiwa kuwadanganya Wakenya kutumia Biblia ya Mungu ili kujinufaisha yeye mwenyewe, na sasa siri yake imejulikana na haya yameweza kufichuliwa. Nitakueleza ni nani ameyasema haya, alikuwa wapi na ni kwa nini. Kisha baadaye tutakuwa tunafanya uchanganuzi kwa mtazamo mwingine, haswa vile mambo yalivyo. Kabla niendelee, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu, be blessed more than enough. Na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe. Naomba tu ukaweze kubonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na ukimaliza kuna kengele kiko hapo kando. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengine tena zaidi. Usisahau kutupea a thumbs up ukipenda a like. Karibu na asante. Kuna matamshi ambayo yametolewa na sometimes nimekuwa nikisema ya kwamba siasa ni mchezo ambao ni mchafu. Huwezi amini siasa. Kuna vile mtu anakuja na matamshi yake ili kuhakikisha yeye mwenyewe amekipata kile ambacho anakitafuta. Ndio, kuna uwezekano wa kudanganya watu ili kupata kile ambacho unakitaka maishani. Lakini kabla niendelee, naomba tumsikize aliyekuwa gavana katika kaunti ya Kiambu, Ferdinand Waititu. Aliweza kuyasema maneno ambayo ni mazito kuhusiana na Rais William Ruto. Haya ndiyo aliyoyadai yeye mwenyewe. Tumsikize.
President Ruto, tukifikiria yeye ni mtu mzuri sana, na mnakumbuka alikuja mpaka na Biblia kila pahali. Tulidanganywa tukiwa mtu ambaye vile alikaa hata wewe ungedanganywa. Pastors wote na mabishop walidanganywa hapo katikati, hustlers vile watapata pesa, mama mboga the same, wakadanganywa wote wakifikiria ni mtu mzuri sana. Akiingia hawataenda kwa Shylock tena, si ndio alikuwa anawaambia vile ameongoza. Ukiangalia alikuwa amesema hakutakuwa na extra judicial killings na askari bila kujulikana ama bila kupelekwa kotini. Watu wa Mount Kenya tumerudi na tunakuja kwa kifujo kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ni kwa sababu ya ile kazi alifanya.
Sauti hiyo ni ya Ferdinand Waititu aliyekuwa gavana kaunti ya Kiambu. Na vile umesikiza, amesema ya kwamba wakati uchaguzi mkuu wa 2022 ulikuwa umeandaliwa kabla, wakati kampeni zilikuwa zinaendelea humu nchini, anadai kwamba William Ruto alikuwa anatumia Biblia kuwadanganya Wakenya, akawadanganya wote, haswa wachungaji, bodaboda, mama mboga, wote, na wakampigia kura wakiwemo jamii ile ya Mlima Kenya. Na vile amesema Kalonzo Musyoka this time round huenda achaguliwe kuwa rais wa Kenya. Siasa unaweza toa ahadi ambazo hata we mwenyewe unajua tu huwezi kutimiza, ila tu unatumia mbinu zote kuhakikisha wewe umejinufaisha Kwa kupata kura zile ambazo unahitaji. Baada ya kuchaguliwa, kuna uwezekano wa kubadilika. Kwa hivyo siasa ni mchezo mchafu. But tukijiuliza, who should be blamed? Na sijasema kwamba hakuna wale ambao hawafanyi maendeleo kulingana na vile wanatoa ahadi. Kuna viongozi wanatoa ahadi wakifikiria huenda watafanya hili na hili kwa muda fulani, lakini wakiingia afisini wanapata mambo ni tofauti. Na yakiwa tofauti, unalazimika kutulia kwa sababu huwezi kutekeleza yale ambayo ulitoa ahadi kwa watu wale ambao ni wapiga kura. Lakini wapiga kura ndio huwa wanatoa uamuzi. Na tukiangalia katika katiba, madai haya ya kutumia Biblia, lakini kikatiba kipengele kwa katiba article 32 inazungumzia mambo ya kuabudu, Bill of Rights, yaani mambo ya kuabudu. Nataka kusoma, inasema hivi: every person has the right individually or in community with others, in public or private, to manifest any religion or belief through worship, practice, teaching or observance. Yeyote tu anakubaliwa kutumia hiyo Biblia kwa sababu katiba iliyopitishwa na Wakenya inaruhusu kila Mkenya. Na sisi hatuwezi toa uamuzi kwa mtu vile anaitumia Biblia, vile Ferdinand Waititu yeye amedai yeye mwenyewe. But I want to put this into perspective. Vile inaonekana sasa hivi Mlima Kenya actually they have settled on Kalonzo Musyoka come 2027. Wameangalia hapa na pale, wameangalia tutamtoa aje huyu jamaa William Ruto. Wameona kwa sababu baba Raila Odinga amekuwa akisaliti wanasiasa humu nchini. This time round watakuja pamoja kuhakikisha kwamba Kalonzo Musyoka amekuwa president. Kila mwanasiasa, wengi wao kutoka Mlima Kenya, wamesema kwamba Kalonzo Musyoka is the best bet for them ili kumwondoa William Ruto, kwa sababu ni kama wanaonekana hawajaridhika. Najua sasa vile mambo yalivyokuwa ni tofauti na vile yako sasa hivi. Ni ishara tosha kwamba Wakenya wamechoka na uongozi ule ambao upo, lakini tutasubiri tuone kama 2027 Kalonzo atamtoa afisini kupitia kura William Ruto. Tutasubiri ili tuone ni kipi ambacho kitafanyika. Lakini vile wameanza kutembea pamoja, huenda Kalonzo Musyoka this time round aungwe mkono na Mlima Kenya na watu wengine humu nchini. Lakini Mlima Kenya kura ni mingi ziko kule na jamii zingine, kwa sababu Kenya tuko na makabila zaidi ya 43. Tutasubiri tuone ni nani atahakikisha kwamba wamechukua uongozi. Na ukiwa mwanasiasa, wakati unatoa ahadi, wakati unatafuta kura kutoka kwa wananchi, ndio tunajua ni ngumu kuhakikisha 100% ya maendeleo imetimizwa, but try your best kufanya maendeleo hata 70% ili ambayo inabaki 30% utasema tu ni muda ulikamilika kabla ya kutimiza.
Lakini wakati unaingia afisini, hutimizi ahadi kulingana na vile uliwaahidi wale ambao wanapiga kura, inakuwa kizungumkuti. Ndio maana wengi wameanza kujitokeza na kudai kwamba William Ruto ni mjanja, ni anadanganya Wakenya akitumia Biblia. Alisema atafanya hili na hili, lakini imekuwa ngumu kutimiza. Yaani kwa wanasiasa, ndio tunajua kuna siri wakati unatafuta kura. Hata kuna wanasiasa wale ambao wanasema ya kwamba nikiingia afisini nitakarabati barabara fulani kutoka maeneo fulani kuelekea eneo fulani, lakini kuna sehemu zingine za barabara wanaziacha tu, hawatengenezi ili kukuja kuzitumia after 5 years na kusema kwamba nilitengeneza ile barabara, lakini ile ingine nitaenda kuishughulikia mkinichagua. Yaani wanaitumia tu kisiasa. Kuna wanasiasa aina hiyo, hata wakiingia uongozini hawawezi kukarabati barabara zote. Kuna zile ambazo wanaziweka kando ili wakuje kuzitumia kuchaguliwa kwa mara nyingine, ili waahidi kwamba mkinichagua mara hii nyingine nitahakikisha hii barabara imejengwa. Hivyo ndivyo tabia ya wanasiasa ipo. But Wakenya wameerefuka, na Waswahili walisema ya kwamba mjinga akierefuka yule mwerefu hujipata mashakani. Let's wait 2027. Things might change. Mpenzi mtazamaji, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima. Naomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini subscribe, na kuna kengele kiko hapo kando. Bonyeza hicho kengele ili usikose kupata kanda yoyote ile ambayo naiweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana nikiweka utapata notification kwa simu yako inakuonyesha kwamba Omokenya TV ameweka kanda ambayo inastahili kutazamwa, ambayo ni mpya kabisa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a like na tukutane in the next video. Bye bye. Bye bye, bye bye.